Zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2019 na ni matumaini yangu kwamba dhuhuri yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7 ukiletwa nami Janet Mumbi. Mwanaharakati wa maswala ya kijamii Ziwa la Ng'ombe kaunti Mombasa, Ben Oluoch amewataka viongozi wa kisiasa nchini kutowapotosha wananchi kuhusiana na maswala ya ripoti ya jopo la upatanishi BBI kabla ya kutolewa kwa ripoti hiyo. Kwa mujibu wa Oluoch, ni vyema kulipa jopo hilo nafasi ili kutoa ripoti yao kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ili waanze kuijadili.
Na Wakenya wanajua kwamba BBI ni kuleta Wakenya pamoja, na mambo ya election, mambo ya kumwaga damu iishe. Hiyo ndio Mkenya anangojea zaidi, umoja ya Wakenya, lakini si mambo ya katiba sijui nini nini. Sasa hizi mambo inawekwa ndani inakanganya Mkenya yule wa chini. Kwa hivyo natoa wito kwa viongozi wetu, mambo ya BBI tuachane naye.
Akizungumzia ripoti ya sensa amesema inaleta mkanganyiko kwani kuna watu ambao wamehesabiwa kwa zaidi ya mara moja.
Nafikiri sensa imekanganya watu, na pia unakuta kuna sensa imehesabika mara mbili. Maanake niseme mtu ako Mombasa, hapa kwa nyumba yake amehesabiwa, na kule bara pia amehesabiwa. So hiyo ripoti ya sensa hapo inakanganya, kuna watu wamehesabiwa mara mbili mbili.
Ameitaja ripoti hiyo kuwa yenye manufaa kwa kuwa serikali itaitumia katika mipangilio yake kwenye mgao wa mapato ya taifa kwa minajili ya maendeleo ya taifa hili.
Mwamba wa Lulu FM.
Wazazi katika kaunti ya Tana River wamehimizwa kuchunga watoto wao wakati wa likizo ndefu ya mwezi wa Disemba, kwani dhuluma nyingi dhidi ya watoto huwa zinashuhudiwa. Kamishna wa kaunti ya Tana River Oning'oi Ole Sosio anasema visa vya ubakaji na ndoa za mapema hufanyika wakati wa likizo na ni jukumu la kila mmoja kuwa mstari wa mbele ili kulinda haki za watoto. Ole Sosio amesema watakaopatikana wanakitekeleza visa hivyo watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mwamba wa Lulu FM.
Waziri wa utalii nchini Najib Balala amepata pigo baada ya mahakama kuu ya Mombasa kuzuia bodi ambayo iliundwa hivi karibuni kusimamia bustani ya Mama Ngina. Katika uamuzi, jaji wa mahakama hiyo Patrick Otieno amesitisha bodi hiyo katika kuchukua mamlaka hadi kesi hiyo itakapokamilika. Mashirika ya kijamii yakielekea mahakamani kupinga bodi hiyo kusimamia bustani hiyo, wakisema itawakandamiza baadhi ya wafanyabiashara ambao ni wadogo wadogo ambao walikuwa wakiendeleza biashara zao kabla ya kufanyiwa marekebisho ya bustani hiyo. Wameongezea kuwa wizara hiyo haina mamlaka ya kusimamia bustani kwa kuwa ni mali ya umma. Ikumbukwe mwezi jana, mwezi wa Oktoba, Waziri Balala alimteua Brian Ondego kuwa mwenyekiti wa bodi ya usimamizi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuizindua rasmi, ambayo iligharimu kima cha shilingi milioni 460 katika kuikarabati.
Mwamba wa Lulu FM.
Shinikizo limetolewa na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Lamu yakitaka serikali kuwalipa fidia wote ambao waliathirika kufuatia ujenzi wa bandari ya Lapsset. Kulingana na mwenyekiti wa usimamizi wa fuo za bahari Bi Mwiula Mohamed Somo, amesema kuwa hadi kufikia sasa kuna idadi kubwa ya wenyeji ambao hawajalipwa ridhaa yao. Amesema jopo maalum limeundwa ambalo limejumuisha viongozi wa mashirika mbalimbali ili kuwasilisha lalama zao kwa serikali kuu ili kupata haki.
Kwa hivyo tumekaa vikao na nia yetu tunasema, kwa sababu pale kuna wawakilishi wa wavuvi wana ishu zao, kuna yuthi waliahidiwa 1000 watasomeshwa, mpaka leo ni 400 hawajasomeshwa, pia hiyo ni ishu. Kuna wakulima ambao wana mashamba yao waliolipwa ni baadhi, yasemekana wote wamelipwa. Ona, kwa hiyo kila mtu alikuwa na ishu zake pale, na bado hatujafikia ni kitu gani ambacho tutakifanya, lakini malengo yetu na nia yetu ni kufanya kitu kabla uhuru hajakuja kufanya nini, hajakuja kufungua poti.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukizidi kusonga mbele ni kwamba kufuatia kuwekwa vifaa vya kisasa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta, sasa usimamizi wa hospitali hiyo umetakiwa kupunguza idadi ya wagonjwa wanaotumwa kutafuta huduma za matibabu nje ya kaunti hiyo. Kulingana na Haman Mwachala ambaye ni mwanaharakati katika kaunti hiyo, amesema wagonjwa wengi wamekuwa wakitaabika kutafuta matibabu ilhali huduma hizo zinapatikana kwenye kaunti hiyo. Vilevile amesema kuna haja Wizara ya Afya kutengewa fedha zaidi kutokana na idadi kubwa ya wafanyikazi sawia na mahitaji katika wizara hiyo.
Kuboresha hospitali zetu. Ni jambo lingine la aibu sana kusikia watu wanatoka Taita wakielekea Mombasa kwa ajili ya matibabu. Tumepewa pesa za kuboresha mahospitali zetu, zile hospitali ndogo, zile hospitali kubwa kama ya Voi, ya Mwatate, ya Taveta na hata ile ambayo iko Wundanyi. Na pia tukiangalia district hospital yetu ya West, tuangalie tuziboreshe, kuwe na madawa, kuwe na vifaa vizuri, ili tunapokuwa na wagonjwa wasitapetape kukimbia ya Mombasa na kwenda Nairobi.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Kwale ni kwamba gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya ameelezea kuridhishwa na idadi ya watu waliohesabiwa katika zoezi la kitaifa la sensa baada ya ripoti hiyo kutolewa mapema wiki hii na mkurugenzi mkuu wa shirika la takwimu nchini Zachary Mwangi. Na alipokuwa anawahutubia wakazi wa kaunti hiyo huko mjini Kwale, Mvurya amewapongeza wakazi wa kaunti hiyo kwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo la sensa. Mvurya ameelezea kwamba idadi ya wakazi wa kaunti hiyo imeongezeka tangu mwaka 2009 na kusema itasaidia serikali kuwapangia wananchi mipango yake ya maendeleo. Kulingana na shirika la takwimu, idadi ya watu waliohesabiwa kaunti ya Kwale ni 866,000, na katika ripoti hiyo ni kwamba jumla ya Wakenya milioni 47,564,266 walihesabiwa katika zoezi hilo mwaka huu. Akitoa ripoti hiyo kwa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya rais kwa Jumatatu wiki hii, Mwangi alisema idadi hiyo imeongezeka kutoka milioni 37.7 mwaka 2009. Mwangi alisema milioni 22.6 ni wanaume huku milioni 24 wakiwa wanawake. Na kwenye ukanda huu wa pwani, kaunti ya Kilifi inaongoza kwa watu milioni 1,443,000 ikifuatwa na ile ya Mombasa ikiwa na watu milioni 1,200,000, kaunti ya Kwale 866,000 na kaunti ya Lamu ikiwa na idadi ndogo ya watu 143,000.
Mwamba wa Lulu FM.
Kuna haja ya ndoa za siri kupigwa marufuku katika kaunti ya Lamu. Haya ni kulingana na kiongozi wa kidini katika kaunti ya Sheikh Mohamed Abdulkadir ambaye amesema zimechangia kushuhudiwa kwa visa vingi vya talaka katika kaunti hiyo. Sheikh Abdul Kadir ambaye ni katibu katika baraza la maimamu CIPK huko Lamu amewaomba wanaume wanaotaka kuongeza mke ambaye ni wa pili kuhakikisha wanamwelezea mke wa kwanza ili kuepukana na migogoro kwenye ndoa.
Mimi ningetoa wito kwamba wewe ukitaka kuoa, pia muhimu mwambie mke wako ulionaye kwamba mimi nina nia kuoa na nitamuoa fulani. Sasa wewe uamue ubakie ama uende. Kuwekana wazi bayana watu ndo mambo mazuri, ndo hata pale wakati mwingine mmoja akifariki kujulikana kila kitu. La kusikitisha kwamba watu katika baada ya kusita haya mambo, wakati baada ya kifo huleta matatizo makubwa sana katika jamii, hata katika masala ya mirathi. Muda ule mama sema huyu alipokufa alikuwa ni mume wangu na ana watoto. Sisi tuondoshe ndoa za siri, mtu amwambie mke wake bayana, na yule anayemuoa antengenezee, na kile linalopaswa kufanywa huku na kule pia pasa alifanye.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake, unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale anga ni za 91.0, Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho. Usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba operesheni kubwa ya misaada inaendelea hivi sasa nchini Somalia kuwasaidia maelfu ya raia ambao wameathirika pakubwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini humo. Maeneo yanayotajwa kuathirika pakubwa ni pamoja na kwenye mji wa Beledweyne unaopakana na nchi ya Ethiopia, ambapo picha za video zimewaonyesha wananchi wakiwa wamenasa ama wamenaswa juu wamewekwa juu ya paa za nyumba zao huku karibu mji mzima ukifunikwa na maji. Nchi za Tanzania, Kenya, Sudan, Ethiopia ni miongoni mwa mataifa mengi ya ukanda wa Afrika ya Mashariki na pembe ya Afrika ambazo zimeshuhudia mafuriko. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP linashirikiana na kama kwa karibu na wizara inayohusika na maswala ya kibinadamu na majanga nchini Somalia na pia mashirika mengine ya serikali. Tayari WFP imetuma helikopta kusaidia shughuli za kibinadamu katika mji huo Na sehemu zilizo karibu zilizoathiriwa ama zilizoathiriwa vibaya na mafuriko kutoka mji wa Shabelle. WFP ina mpango wa kusaidia familia 4,000 kutoka vijiji saba kwenye wilaya ya Beledweyne. Dakika ambazo zimekatika ni 12 baada ya saa 7, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM, lakini kuanzia saa 8 hadi mida ya saa 3 usiku utakuwa naye Hamisi Kombe. Jina langu ni Janet Mumbi na kutakia mchana mwema.
Kwa habari zaidi.